Serikali kwa ushirikiano na mashirika na wadau mbalimbali imetoa tahadhari kwa Wakenya kuhusu kuongezeka kwa mkurupuko wa ugonjwa wa monkeypox maarufu Mpox na uwezekano wa magonjwa mengine hatari kupenyeza nchini. Mwanahabari wetu Leonard Wamalwa akiwa jiji kuu Nairobi na mengi.
Katibu anayesimamia afya ya umma katika Wizara ya Afya, Mary Muthoni, amefichua kwamba visa 9 vya maambukizi ya ugonjwa wa Mpox vimeripotiwa nchini kwa saa 24 zilizopita na kufanya idadi ya walioambukizwa humu nchini kufika 41 hadi sasa.
As you may very well know, we have been grappling with an ongoing Mpox outbreak, which has so far resulted into 41 confirmed cases across 12 counties, that is Nakuru, Mombasa, Busia, Nairobi, Kajiado, Bungoma, Taita Taveta, Kericho, Makueni, Kilifi, Kiambu, and Uasin Gishu, with 3 new cases confirmed in the last 24 hours. A total number of 271 contacts of the 41 cases have been identified, and 246 of whom have been monitored for the recommended period of 21 days. And 9 contacts have tested positive for Mpox, while 16 contacts are still being monitored.
Akizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA akiambatana na viongozi wengine, katibu huyo alisema serikali imeimarisha doria na uchunguzi wa wageni wanaoingia nchini kutoka katika mataifa ya kigeni, ambapo wanapimwa kubaini iwapo wana virusi vya ugonjwa huo na magonjwa mengine kama vile Ebola na Marburg yaliyoripotiwa nchini Uganda na Tanzania mtawalia.
Over 3 million travelers have been screened at the ports of entry, with 419 samples from suspected cases that are undergoing testing. It is important to note that every passenger who is coming into Kenya right now is going through screening. However, we must note that there are other threats that have emerged, posing significant risk to public health and safety, including Marburg outbreak that was in Tanzania and Ebola that was suspected in Uganda. These two outbreaks remain active, heightened, and we have heightened risk of cross-border transmission into Kenya.
Kadhalika, katibu huyo amewataka wamiliki wa hoteli na mikahawa humu nchini kuwa makini na kudumisha usafi wa malazi ya vyumba vya kulala ili kupunguza visa vya maambukizi ya Mpox, huku mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO humu nchini Kenya, Dr. Abdurrahmani Diallo akihakikisha msaada wa shirika hilo kwa taifa la Kenya kudhibiti usambaaji wa magonjwa hayo hatari.
We are asking the hotel fraternity that they ensure that the materials that they use, such as bedding and clothing, healthcare providers, caregivers and family members who come into contact with infected persons must be able to use protective equipment, particularly at this time.
This is a perfect opportunity to reiterate WHO's commitment to support Kenya in terms of strengthening its emergency preparedness and response capabilities. WHO has been supporting the Ministry of Health in training border health management officers.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.